Haya, mimi naitwa Wycliffe, mwanabunge, bunge la wananchi, Nakuru County. Asante sana Mr. Speaker. Leo niko na mambo machache sana, na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ya kwamba kama hauko tayari na uongozi, ambia Wakamba, ambia Wakamba ya kwamba mimi kama Kalonzo, mimi sitaki urais. Wacha kupotezea Wakamba wakati. Huwezi kuwa unataka urais na kazi yako ni kuita tu media, au haufanyi kazi ya opposition. Wewe unapiga gharama, haujui hata hauwezi fanya hata mobilization. Juzi umeenda Thika pale, umeenda juzi ulienda Tharaka Nithi pale, umefika pale haujafanya hata mobilization, hata watu wa kusema Kalonzo oye, Kalonzo oye, haujafanya. Umekuwa mstingy. Rigathi Gachagua amekuwekea pale watu ukisema harambee wanasema two term, ukatoroka mbio. Sasa wewe Kalonzo Musyoka umetegemea ati upewe urais na mtu kama Rigathi Gachagua, ambao Rigathi Gachagua mwenyewe ameogopa race pale mbele. Alikuwa anakudanganya ati yeye ni kingpin ya Mount Kenya. Ameogopa race ya pale mbele, akaambia mtu yake wa DCP atoke kwa sababu hataki maaibu. Aliona ataibika juu aliona atashindwa. Sasa kuficha hiyo, akaambia mtu candidate wake a withdraw atoke pale, na huyo huyo mtu ndio Kalonzo umetegemea atakupea uongozi. Surely Kalonzo Musyoka, uko serious kweli? Uko serious na uongozi ama unacheza? Na nataka kusema hivi, Rigathi Gachagua ni kama ile umbwa ambayo inabweka, ikiona mtu inatoroka. Rigathi Gachagua alikuwa anabweka, anasema mimi ndio kingpin wa Mount Kenya, mimi ndio kusema Mlima Kenya, mimi ndio kusema Mlima Kenya. Ameogopa race, ameogopa race, ameona ile vita hawezi, ameogopa race. Rigathi Gachagua alikuwa anakimbia peke yake, anakimbia mbio peke yake, sisi tumetulia tu. Alikuwa anakimbia mbio peke yake, Kindiki ametulia tu. Sasa wamepatana, sasa amesema mimi hiyo mbio mimi sitaki, hiyo mbio inanishinda, hiyo sitaki. Kwa hivyo tunataka kuambia watu opposition ya kwamba kama mnategemea Rigathi Gachagua mumepotea, mtafute kura. Kama mnataka urais mtafute kura. Nilisema hapa Mr. Speaker ya kwamba mtu mwenye atakuwa wa kwanza kufukuzwa DCP ni Cleophas Malala, na hiyo mtaona, na hiyo imeanza kutokota. Jana Rigathi Gachagua aliambia Cleophas Malala, wacha wewe ni mtoto mchanga sana kwa siasa, kwa sababu Cleophas amemwambia umeweka Mukhisa Kituyi kama advisor, ungechukua vijana uweke. Cleophas Malala utafukuzwa ukishindwa kudeliver kiti ya Malava kwa chama ya DCP, na yeye hautadeliver. Kuwa tayari kufunga virago zako uende utoroke, uende nyumbani. Na hatutaki, tunajua umepanga kuja kwa DAP. Nataka kuambia viongozi wa DAP msikaribishe Cleophas Malala, msikaribishe Cleophas Malala, wacha afukuzwe DCP na apotee aende mahali anaenda. Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu wa opposition, sisi kama watu wa serikali tumejipanga kupambana na nyinyi, na mkiendelea hivi hamuna bahati na hamuna lenyu. Kwa hivyo tutawaosha asubuhi, na mimi nawaambia kila siku hiyo grupu mkuwe nyinyi wote, tutawaosha asubuhi na mapema. Asanteni.